Mwana michezo, karibu sana kwenye kuzitazama taarifa za kimichezo ambazo zinazidi pia kushika kasi kwelikweli kuna medani za kimichezo, ambapo tunaketi pamoja na kuzitazama kiundani zaidi taarifa za kimichezo ambazo zinazidi pia kushika kasi kama ilivyo kawaida kunako medani za kimichezo, ambapo tunaketi pamoja na kuzitazama kiundani zaidi, lakini pia kuzichakata taarifa hizo moja kwa moja ziweze kufika kwako zikiwa tayari zimekwisha kuiva kabisa kwa ajili ya wewe mwanamichezo kuzipata moja kwa moja. Taarifa ambayo naisogeza kwako ni kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yapo mengi kwelikweli ambayo yanazidi pia kushika kasi kwa namna moja ama nyingine, ni juu ya swala zima la usajili, ambapo baada ya Simba kutangaza mchezaji mwanzo ambaye alikuwa ni Willy Andrew Nana tayari, lakini pia jana aliweza pia kutambulisha benchi lao la ufundi. Leo wameweza pia kushusha chuma kingine ambacho kimetokea ndani ya klabu ya ASEC Mimosas. Nani huyu? Ambapo najuza kwamba klabu ya Simba jana ilianza kutangaza rasmi mastaa wake wapya watakayotumikia timu hiyo kwa ajili ya msimu unaokuja. Ila habari njema zaidi kwa mashabiki wa klabu ya Simba lakini pia wapenzi wa klabu hiyo ni kunaswa kwa saini ya winga wa maana anayejua kazi ya kukimbia mithili ya kiberenge kutoka ndani ya klabu ya ASEC Mimosas ya pale Cote d'Ivoire. Mabosi wa klabu ya Simba juzi saa 7 mchana ilimtangaza kiungo mshambuliaji Leandre Willy Onana akiwa ni mchezaji wa kwanza kutambulishwa kwa ajili ya msimu ujao, lakini ikiwa tayari imekwisha mnasa tena winga Kramo Aubin kutoka ndani ya klabu ya ASEC Mimosas aliyepewa mkataba wa miaka 2 ya kutumika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Onana alikuwa anaichezea klabu ya Rayon Sports ya pale Rwanda kwa msimu uliopita na alikuwa mfungaji na mchezaji bora akifungia timu hiyo majumla magoli 17. Amepewa mkataba wa miaka 2, alipewa mkataba wa miaka 2 kama tulivyoanza pia kukuambia kwenye utambulisho huo siku ya juzi. Ikiwa ni ishu au bini kwamba klabu ya Simba ilimsafirisha mtu kimya kimya kumfuata Kramo nchini kwao, kisha akamsainisha mkataba huko huko Cote d'Ivoire ili kujihakikishia huduma za winga huyo baada ya kusikia ana ofa nyingi mezani akiwemo kwenda nchini Afrika ya Kusini. Winga huyo anayedumu kutumia nafasi miguu yote miwili kwa ufasaha. Kama hamjui ni kwamba aliwahi kuwadhuru klabu ya Simba mara mbili, ambapo msimu wa juzi wekundu hao walipokutana na ASEC Mimosas alihusika kwenye mabao mawili ya kwanza ya timu yake katika mechi ya mbili za nyumbani pamoja na ugenini. Hapa nyumbani katika mchezo wa kwanza Simba ilicheza dhidi ya ASEC Mimosas ikiwa ni mechi ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Kramo ndiye aliyemsababishia balaa beki Joash Onyango Achieng akizuia pasi ya Mkenya huyo kisha kumpatia Stephane Aziz Ki aliyewapunguza mabeki wa wekundu wa Msimbazi Simba kisha kwenda kumfunga goalkeeper Aishi Manula akiwasawazishia bao. Kama haitoshi, kule ugenini akafunga bao la kikatili sana ambao ni bao la kwanza dakika 53 ikiwazidi kabisa mabeki wa wekundu hao, ambapo maumivu haya yakawalazimisha mabosi wa klabu ya Simba kumpandia ndege ili kumalizana naye aje kuvaa uzi wa rangi mwekundu pamoja na mweupe. Msimu uliopita kwenye mechi za makundi ya kombe la shirikisho, Kramo aliupiga mwingi na kufunga magoli 4 katika michezo mitatu kati ya sita ya hatua hiyo, ama ishu ya na imo ishu ya kutolewa nusu fainali na USM Alger ya pale Algeria ambayo ilibeba ndoo kwa faida ya bao la ugenini mbele ya kikosi cha Young Africans. Usajili wa winga huyo unamaanisha kwamba kwa sasa Simba imempata mtu mwafaka katika kushambulia kutoka pembeni, wakiwa wamemfanyia kazi mapendekezo ya kocha Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho ambaye alitaka aletee winga anayejua kazi yake. Simba pia itakuwa imetuliza nafsi baada ya kumkosa winga mkongomani Maxi Nzengeli Ambaye walimvamia ghafla wakitaka kupindua meza mbele ya watani wao Yanga, ambayo ilifanikiwa kunasa saini yake na mara baada ya kupambana kwelikweli na Aubin mwenye umri wa miaka 27 alijiunga na Asec Mimosas mwaka juzi akitokea ndani ya klabu ya FC San Pedro. Pia iliwahi kukipiga barani ndani ya klabu ya African Sports iliyomsajili akitokea ndani ya Asec Mimosas alichezea mnamo mwaka 2015. Mbali na Aubin Simna pia ni anahusishwa kumsaini Simba pia inahusishwa kumsaini beki wa kati kutoka Cameroon Shefondon Malon JR wa Coton Sports ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Joash Onyango Achieng aliyekomaa kutaka kuondoka Msimbazi ili aungane na Kennedy Juma pamoja na Henock Inonga Baka waliopo muda mrefu ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba moja kwa moja. Na hiyo ni taarifa ambayo nimeona ni vyema kuhakikisha kwamba pia nakupenyezea juu ya suala zima la usajili, ambapo yapo mengi kwelikweli ambayo yanaendelea kushika kasi ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya suala zima la usajili, ambapo timu ya Simba bado inazidi pia kuboresha kikosi chao kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu wa 2022, msimu wa 2023 2024, ambapo Simba tayari imekwisha jiweka fiti kwelikweli kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja, ambapo Simba kwa msimu unaokuja itakuwa ina michuano tofauti tofauti ambayo itakuwa inapambania kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimataifa, na kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vyema bendera ya klabu ya Simba kunako medani za kimataifa, ambapo Simba itakuwa inachuana kwenye michuano ya CAF Champions League na pia michuano ya CAF Super League, ambapo Simba ni moja kati ya klabu ambayo itakuwa inawakilisha ukanda wetu wa Afrika ya Mashariki, ukiondoa klabu ya Tout Puissant Englebert Mazembe ambao ndio klabu ambazo zinatetea ukanda wa Afrika Mashariki kunako medani hizo, ambapo michuano hiyo ni michuano mipya barani Afrika, ambapo vilabu kadha kadha vitakuwa vinachuana kweli kweli kuhakikisha kwamba vinafanya vizuri kunako medani hizo moja kwa moja. Lakini pia kuna wachezaji wengine kadha kadha ambao wanahusishwa kutimka na kutimkia ndani ya klabu ya Simba, ambapo yupo nyota raia wa DRC Congo ambaye pia ameweza pia kufika kwenye ardhi ya Tanzania. Sehemu nyingine ni Fabrice Ngoma ambaye inawezekana pia siku yoyote aidha kesho ama kesho kutwa, inawezekana pia utambulisho wake ukafuata ndani ya klabu ya Simba, ambapo yapo mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwa ajili ya kuboresha kikosi chake ambacho kimepoteza ubora kwa misimu takriban miwili mfululizo, ambapo imeshindwa kubeba taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia imeshindwa kubeba taji la FA, lakini pia taji la michuano mikubwa barani Afrika na kuishia kwenye hatua ya robo fainali ambapo ilitolewa na klabu ya Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco, ambapo Simba ilikuwa na malengo ya kufika angalau kwenye hatua ya nusu fainali ambapo imeshindwa kuvunja mwiko huo kwa kushindwa kufika kwenye hatua hiyo moja kwa moja. Na hiyo ni taarifa ambayo nimeona pia ni vyema kukupenyezea popote pale ulipo mwana michezo kwenye kujuzana taarifa za kimichezo ambazo pia ni zinazidi kushika kasi kwelikweli kunako medani za kimichezo. Hii ni Sports HQ, uwanja wa kupokea taarifa za kimichezo ambazo zinazidi pia kushika kasi kama ilivyo kawaida. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe, turn on notifications.